Endelea kuimba vizuri wakimtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Tayari sasa hivi Marekani wanawajua. Ukipata rafiki yako mwambie tu ingia Shalom Fire Online TV walipokuwa Ngulelo, utaniona pale ninapokosea step. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli mmeimba. Mungu awabariki sana sana sana. Na kikosi cha kanisa la hewani ambacho nimekuja nacho hapa, hebu wasimame. Washirika wa kanisa la hewani. Unajua wengine siwafahamu, wanawafahamiaga huku huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio hao hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Mungu abariki sana, kaeni. Bwana asifiwe. Na pia nimekuja na mke wangu, niko naye hapa. Huwa nasahau mara nyingi kumtambulisha. Bwana asifiwe. Njoo, njoo, njoo mbele basi. Waone tulivyofanana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si unaona?
Mama, mama, mama huyo.
Si unaona?
Hallelujah. Yes.
Aya, huyu ndio mke wangu.
Hey.
Haleluya. Au na mama mkwe yupo. Haleluya. Simama mama mkwe. Si yule. Haleluya. Amen. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Ya hiyo ndiyo timu tumetoka huko. Mungu ni mwaminifu na tunaenda huduma tunaendelea. Bwana asifiwe. Tukitoka hapa nafikiri pale Kaloleni huwa tunakuwepo wakati wa wiki ya mfungo. Ndio tunakusanya nguvu hapo, tunaendelea. Mwezi wa 6 wote tulikuwa hatujatoka mahali, lakini tumeanza tena Ngulelo. Nafikiri ratiba ya wiki nyingine tutakuwa Kijenge Mwanama. Bwana asifiwe. Tunakwenda kwenye masinagogi ambayo yanamwabudu Mungu katika roho na kweli, kuwatia moyo watu ya kwamba Mungu yupo, sio mpaka uende Kisongo, yuko hapo. Ukimtafuta katika roho na kweli anaonekana. Unaweza ukaita tu jina la Yesu pasipo kupakapaka mafuta. Wanachukua nafsi yako pasipo maji. Unauza tu, unanunua tu, lakini upako upo. Bwana asifiwe. Mungu yuko na wewe, ndani yako yuko Mungu. Bwana asifiwe. Somo kubwa ambalo Mungu alinipa kuja hapa ni juu ya namna gani unaweza kuwa tajiri wa mbinguni. Kuna utajiri wa duniani tunaujua, lakini kuna utajiri wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kuna kuwekeza mbinguni, uwekezaji mpya, tangazo tangazo. Kuna uwekezaji wa mbinguni. Kuna wengine wamewekeza sana hapa duniani. Hebu tumuone huyu jamaa, Mathayo 19 mstari wa 13. Unajua Yesu alikuja kutufunulia mambo ya mbinguni. Agano la Kale hata shetani walikuwa hawamfahamu. Kila kitu walikuwa nafikiri ni Mungu tu ndio anafanya. Mungu amefanya. Ayubu kakazana na Mungu nanipiga. Lakini Yesu akatufunulia ulimwengu mwingine ambao ndio unawatesa wanadamu. Mungu hakumuumba mwanadamu ili kumtesa. Unaona? Kwa hiyo anahitaji watu wa ufahamu vizuri huu ulimwengu wa roho. Mathayo 19 mstari wa 13 anasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao. Tuanzie 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia. Hiyo ni Mathayo 19 mstari wa 16. Mwalimu, nitende jambo gani jema ili niupate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana asifiwe. Naona watu wamesononeka. Na zile sofa zangu nikauze, na ile TV nikauze, jamani, na nani nikauze, ndio kumfuata Yesu huko. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunaenda magereza kuwaangalia wafungwa, maana kazi ya mishonari ni mojawapo hiyo. Tumetoa wafungwa kama watano kule magereza waliokuwa wanadaiwa hela. Nikatangaza tu pale redioni, nikasema wale mabilionea wangu popote mlipo, leta hela. Kuna watu wamefungwa jela kwa sababu tu ya madeni. Basi wakajitokeza watu, tulitoa wafungwa watano. Bwana asifiwe. Wakawa huru, hawakuamini macho yao. Nani kawatoa? Yesu. Jamani, si ndio Yesu alisema nilikuwa gerezani mkaja kunitazama. Nilikuwa, kumbe na Yesu anaumwaga. Nilikuwa hospitalini mkaja kunitazama. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine hatuyafanyi, kumbe hatumfanyii Yesu. Kwa hiyo tulienda gerezani tukapeleka mablanketi. Walisema wana mahitaji mbalimbali. Peleka mablanketi mpaka sare. Ukiona ukipita pale magereza kuna sare mpya mpya, ujue ni sisi tulipeleka. Haleluya. Bwana asifiwe. Walisema shida, nguo zimepauka. Wakina mama wafungwa wa mama wakasema, yaani unapewa nguo moja hakuna kubadilisha. Tukasema hamna shida, tupo. Kama Yesu yuko gerezani, nyinyi ni Yesu. Bwana asifiwe. Lakini upande wa mama wakasema hatuna radio. Na tulipoambia tunatoka Radio Shalom, sema huko hatuna radio. So msiwe na wasiwasi. Tulipotoka, dada mmoja akakamatwa nafsi yake. Ana wanaita ufa au nini? Yale maredio makubwa, katikati ni radio, pembeni ni radio, huku ni radio, eh? Sabuufa. Ehe. Ili radio. Sasa hebu fikiria we binti una kachumba kako tu. Kwanza hakuna hata sofa, ni godoro, kitanda. Si radio ndio mfariji wako. Akasikia ndani, toa hiyo radio. Akasema shindwa pepo. Sasa mimi naendelea kutangaza, jamani, radio tutapeleka na nini. Sasa nawaza namna gani tunapata radio. Kumbe mtu tayari kaishaambiwa toa hiyo radio. Wakati naendelea sana, kuna mtu mmoja tu akaguswa, akaleta ka radio kadogo hivi, kwa mtumishi, radio hii hapa. Nikasema sasa hii wafungwa wanawake wako kama 40 na haka. Basi siku hiyo nakuta dada anakuja ananiambia, mtumishi, kuna radio nakuja naileta. Ba leta. Kwanza nilimuona shape yake tu nikajua ni vile vile viredio. Limeshuka pale nusu, niseme tusipeleke kule, tuiache hapa hapa control room, maana ndio mazingira yake, wafungwa hawezi kuitumia. Ili kuasha unaminya tu chap tayari tik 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 tik. Saa basi, lakini kasema kwa sababu ililetwa kwa ajili ya wafungwa, tukaibeba tukaipeleka huko kwa wafungwa. Mungu anakuhitaji. Bwana asifiwe. Na huwa anaongea na wewe. Achana na wale feki wanakukamua mpaka. Bwana amenionyesha Unatakiwa akaunti yote ulete hapa. Wewe kukombolewa kwako ni gharama kubwa sana wewe. Kama laki, unaleta 100,000 haitoshi. Ulitenda dhambi sana. Au ni feki? Mungu alishatugharimia tayari. Hakunaga sadaka ya ukombozi, tulishakombolewa zamani. Bwana asifiwe. Sasa hivi tunakula matunda. Ukitoa sadaka ni kwa raha zako tu, wala hakuna chochote kile unachokifanya ili kukombolewa. Tayari Yesu alikula gharama. Unachotakiwa sasa ni kumshika sana huyu Yesu. Bwana asifiwe. Sasa huyu ndugu yetu hapa anasema alimwendea akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia uzimani zishike amri. Unaona, wengi huwa wanajaribu, nafanya nini ili niwe mwema sana mbele za Mungu? Hakuna namna. Mungu anakutaka wewe. Bwana asifiwe. Kila ulicho nacho Mungu anakitaka. Alipoambiwa uza vyote ulivyo navyo alafu unifuate, alikuwa na maana hii ya kwamba chochote ulicho nacho ni cha Mungu. Mungu anakitaka ukitumie kwa utukufu wake. Bwana asifiwe. Wengi wakiwa hapa duniani wanajiona ni kama vile walijileta. Sione nyumba hii. Nimetumia gharama nyingi sana hapa. Mifuko 100 ya simenti imeshuka hapa. Sawa, ilikuwa ni bidii yako, lakini ni Mungu aliyekuwezesha. Chochote ulicho nacho, Bwana asifiwe. Wawe ni watoto, iwe ni gari, iwe chochote ulicho nacho, mrudishie Mungu. Kitumie kwa utukufu wa Mungu. Mungu anakihitaji. Ujue sio cha kwako, ni cha Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana akawaambia uza vyote ulivyo navyo. Wengi hawataki kuuza usingizi wao, wakaamka kumuomba Mungu wao. Wengi wanataka wafanye jinsi wanavyotaka wenyewe. Kuna sauti huwa inasikika ndani ya moyo wako, fanya hiki kwa ajili ya Mungu, fanya hiki kwa ajili ya Mungu. Penda kuisikiliza sana hiyo sauti. Wengi wamekosa baraka zao kwa kutoisikia sauti ya Mungu inachotaka. Mungu anataka kile kitu chako cha thamani alichokupa umrudishie yeye. Bwana asifiwe. Si kwamba anataka vyote ulivyo navyo uviuze. Maana kuviuza ni kwamba viwe vya Mungu, visikuzuie kumtafuta Mungu. Ndio lengo la kuuza, kwamba chochote ulicho nacho kisiwe sababu ya kukuzuia kuuona ufalme wa Mungu. Kuna vitu tunavyo, wengine ni watoto ndio wanakusababisha usitoe fungu la 10. Sasa nifanyeje? Ada zote nimepeleka kwa watoto. Unafanyaje? Unafanyaje? Hao watoto ni Mungu alikupa. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anataka uyafanye. Mtangulize Mungu kwanza, hapo vingine vifuate baadaye. Bwana asifiwe. Anasema yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini anawaambia ya kwamba itakuwa shida kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena. Naona wengine wameanza kunyosheana vidole, hasa yule mwenye kitambi yule. Utajiri tunaozungumzia hapa ni ile hali ya kutosheka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani umefika mahali unaona humuhitaji tena Mungu, huhitaji tena maombi, huhitaji tena kumtafuta Mungu. Hiyo hali ukifikia mahali hapo, wewe ni tajiri. Hapa tunaongea tuko rohoni. Bwana asifiwe. Na ninakufundisha jinsi ya kujitajirisha mbinguni. Mwingine anakaa kitu kadogo, lakini hako hako aliko nako yuko tayari kwa ajili ya Mungu, yuko tayari kwa ajili ya kumfanyia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini mwingine anayo mengi tu. Hebu fikiria mtu ambaye ana gari moja, akatoa hilo gari Kwa ajili ya Mungu. Na yule mwenye magari 50 akatoa gari hilo moja. Yupi ambaye ametoa sana? Wa moja. Hayo ndio mahesabu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini mahesabu ya kwenye harusi sio kila mtu laki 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 laki, wana kamati yote. Bwana asifiwe. Tuondoke kimwili, twende mambo ya mbinguni. Mungu anataka umthamini yeye kwanza kuliko vingine vyote. Bwana asifiwe. Jitahidi kile Mungu anachokusukuma kufanya kwa ajili ya ufalme wake. Hiyo ndio namna. Anasema, nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi atakayeokoka jamani? Yaani niache mboga zangu kule. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Ndipo Petro akashtuka akasema, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Tusimame. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi, tarudi, sitarudi. Twende mbele za Bwana. Angalia ni maeneo gani ambayo umerudi nyuma. Kumbuka wapi ulipoangukia. Hali yako ya kumpenda Yesu imeanza kupungua. Labda umekata tamaa kwa sababu kuna miujiza ulifikiri utatendewa lakini haijatokea. Twende mbele za Bwana. Kila mmoja mwambie Mungu, nirudishe kwenye nafasi yangu. Nauza vyote nilivyo navyo nikutumikie wewe Bwana. Chochote nilicho nacho Bwana nakifanya kuwa mali yako. Kisiwepo chochote cha kunizuia kwa ajili ya ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Ibada yetu itaendelea saa 9:30, lakini sasa hivi tunaingia katika swala la kula. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tumekuandalia chakula leo. Usije ukaogopa. Kama huna majukumu ya muhimu nyumbani, basi wakati huo nitamkaribisha mchungaji na baadaye tutakuwa pamoja na Bubujiko Hatukuweza kuwa pamoja nao wote saa hizi, lakini saa 9 tutabubujika kweli kweli. Haleluya. Naamini na ufunuo tukuwepo, au mnatenda mahali fulani? Ufunuo mpo, mtakuwepo. Aya, nitaona. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema. Saa 9:30 tunalianzisha hapa tena. Haleluya. Mwambie na mwenzako, mwambie kumekucha DNPC Ngulelo. Karibu mchungaji.